Mwaka mmoja tangu Rais Dr. John Magufuli aingie madarakani. Sasa ni kukaribishe katika makala maalum ambayo imeandaliwa na Mbozi Katala juu ya mabadiliko ya kiutendaji katika kampuni ya ndege hapa nchini ATCL katika mwaka mmoja huu wa Rais Dr. Magufuli.
Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli. Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Kwa nini wamekuwa na haraka haraka, wamelipa keshi keshi? Tuna pesa za Watanzania na Watanzania wanataka ndege, ndio maana tumelipa keshi keshi, ndio haraka haraka hiyo.
Magufuli, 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 Magufuli.
Rais Dr. John Magufuli anatimiza mwaka mmoja akiwa madarakani, huku mabadiliko makubwa tayari yameonekana katika nyanja mbalimbali za uchumi wa nchi. Sekta ya usafiri wa anga ni miongoni mwa eneo ambalo Rais Dr. Magufuli amelimulika tangu wakati wa kampeni zake za kuwania nafasi ya urais mwaka jana. Katika kampeni zake, Rais Magufuli aliahidi kuliboresha shirika la ndege nchini ATCL, ikiwa ni pamoja na kununua ndege mpya za kisasa ili shirika lipate kujiendesha kiushindani. Kilio kikubwa cha Watanzania ilikuwa ni kuona ufanisi katika utendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, huku walio wengi wakitazamia mabadiliko makubwa katika shirika hili. Faraja ya Watanzania imekuja baada ya serikali ya awamu ya tano kukamilisha ununuzi wa ndege mbili za kisasa aina ya Q400 Next Gen, baada ya serikali kutimiza ahadi hiyo kwa kufanya ununuzi wa ndege hizo mpya kutoka kampuni ya Bombardier iliyopo mji wa Toronto nchini Canada. Ndege hizi zilizotengenezwa na kampuni ya Bombardier ni miongoni mwa ndege zinazokidhi mahitaji ya usafiri wa anga kwa Tanzania, kama anavyofafanua Kapteni Raymond Musingi.
Watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini tumeamua kuanza na ndege hii ya Q400 na si kuanza na ndege ambayo wengine walikuwa wanafikiri labda kwa nini tunaanza na Panga Boy na tutaanza na ndege ya jeti. Kwa kifupi, kwa jibu hilo kulijibu ni rahisi sana. Kila mtu unapoanza kujifunza hata kutembea unaanza kutambaa, ndio baadaye unakuja sasa kuanza kukimbia. Tunaangalia uwezo wa nchi yetu, namna ambavyo inaweza kuziaccommodate ndege kubwa. Tuna mashirika ambayo yana ndege kubwa hapo kwetu, lakini hizi ndege ambazo watu wanadai ni za jet, hizi ndege tukumbuke kwamba zinakuwa limited, yani zinakuwa zina vipingamizi vingi kwenye viwanja vingi. Sasa kwa kutumia ndege hii ya Q400 tunakuwa tuna uwezo wa kufika viwanja vingi sana nchini. Mfano, ndege hii ya Q400 ina uwezo wa kwenda kwenye viwanja ambavyo tunasema vyenye lami na visivyokuwa na lami. Kwa mantiki hiyo tunaweza kumfikia hata yule Mtanzania ambaye yuko sehemu kama Shinyanga, Tabora, Kigoma, Iringa, Songea na hali kadhalika viwanja vingine ambavyo havina lami. Na vile vile tunaweza kufika hata Arusha. Tukizungumza kiwanja cha Arusha, tuna kiwanja cha Kilimanjaro na tuna kiwanja cha Arusha. Sasa lengo kubwa la kuweza kuchukua ndege kama hii ni uwezo wake na performance. Ninashukuru Mungu kidogo kwa bahati ambayo nilikuja kuipata hapa kuenda kufanya tunaita test flight na marubani wa Q400 wa hapa Bombardier, na kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kukaa kwenye control na kuijaribu moja kati ya ndege hizi. Lazima niseme imenistaajabisha na performance yake ilikuwa ni kubwa sana. Nina uzoefu kidogo na hizi ndege za Panga Boy ambazo nimewahi kufanya mashirika mengine yakiwepo hapa hapa Tanzania, na kwa sasa ni karibia miaka 10 nimekuwa katika tasnia hii. Hivyo namna hii ndege hii ilivyokuwa ina urafiki kwa marubani, Kwamba nikizungumzia hiyo tunasema ni user friendly. Kwa kweli sikuwa na maneno rahisi ya kuizungumzia.
Mtanzania Huseni Kimji, miongoni mwa wahandisi wa kampuni ya Bombardier, ambaye kwa takribani miaka 5 amekuwa akifanya kazi na kampuni hii, anatoa ushuhuda juu ya ubora wa ndege za Q400.
Hiyo ndege ni nzuri sana kwa ajili ya Tanzania, inabeba abiria nyingi, 74 na zaidi, inatumia mafuta kidogo na ni ndege ambayo ina historia katika Afrika sasa hivi. Kwa ajili ya hiyo, for Tanzania itakuwa ni ndege nzuri sana. Katika experience yangu, yes, mimi nilizaliwa Tanzania, nimekuja hapa miaka mingi kabla na nilisoma hapa na nafanya kazi hapa katika kampuni za anga za aerospace, kazi ya uhandisi. Hiyo ndege ya Q400 is a very, very capable aircraft. It can land on various types of runways. Na like I said earlier, kwa ajili ya Tanzania, katika airports ambazo ziko controlled katika Dar es Salaam au at Arusha International Airport au katika various cities of Tanzania, it's a good airplane. Tunayo historia katika sehemu nyingine za Afrika, kwa mfano Ethiopia, Rwanda, ambazo ndege barani Afrika zinapaa, zinatua na zinachukua abiria nyingi.
Magufuli, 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 Magufuli.
Mara baada ya kuwasili kwa mara ya kwanza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ndege hizi zinapokelewa kwa shangwe na mamia wakazi wa Dar es Salaam waliojitokeza katika uzinduzi wa ndege hizi. Hapa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anaelezea ufanisi wa ndege hizi.
Mheshimiwa Rais, ndege hizi mpya ni miongoni mwa ndege zilizo katika kundi la kizazi kijacho, yani next generation. Ndege hizi zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, zinatumia mafuta kidogo na zina uwezo wa kutua katika viwanja vingi hapa nchini. Kila ndege ina uwezo wa kubeba abiria 76 na mizigo tani 1.6. Mheshimiwa Rais, naomba nikufahamishe pia kuwa ATCL itakuwa kampuni pekee itayokuwa na ndege zinazotoa huduma ya daraja la biashara, yani business class, katika soko la ndani, kwani kati ya abiria 76 watakaobebwa na kila ndege hii, abiria 6 ni wa daraja la kibiashara, yani business class, na abiria 70 ni wa daraja la kawaida, yani economy class. Wapo waliotubeza kwa uamuzi wetu wa kununua ndege hizi na kutoa kauli mbalimbali za kutuvunja moyo. Lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, hao hao waliotubeza ndio watakuwa wateja wetu wakubwa wa ndege hizi pindi zitapoanza safari zake huko mikoani. Mheshimiwa Rais, naomba nikuahidi kuwa mimi binafsi pamoja na wizara ninayoongoza kuwa tutafanya kazi kwa bidii kusimamia shirika hili na kuhakikisha kuwa ATCL inasonga mbele na kutekeleza wajibu wake kwa kasi ili kuleta mafanikio yanayotarajiwa na Watanzania.
Magufuli, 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 Magufuli.
Hatimaye Rais Magufuli anazindua ndege hizi ikiwa ni ishara ya kutekeleza ahadi yake kwa Tanzania.
Kwa nini wamekuwa na haraka haraka, wamelipa keshi keshi? Tuna pesa za Watanzania na Watanzania wanataka ndege, ndio maana tumelipa keshi keshi, ndio haraka haraka hiyo. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania mliohudhuria hapa na wanaotusikiliza, ndege hizi ni nzuri. Tulichoka Tanzania kuwa mfano wa ovyo ovyo. Ukitaka kujenga nchi yenye uchumi wa kisasa, huwezi ukaujenga bila kuwa na ndege. Ukitaka kuwa na watalii wengi, haiwezekani watalii wanakuja wanaenda kwenye vinchi vingine vingine, wakishachoka kule ndio waje kwako. Hii ndiyo national carrier yetu iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni lazima tuijenge. Ndege zile za jeti, unapotoka hapa kwenda Mwanza, kwanza utatumia mafuta mengi. Ukitumia ndege ya jeti kutoka hapa mpaka Songea utatumia milioni 28 za kununua mafuta, .9. Ukitumia ndege hii ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa watu wanaofanya biashara lazima waipige vita, na utofauti wa kufika ni dakika 20. Dakika 20 ukichelewa wewe zinakuuma nini? Na ndiyo maana yule aliyezungumza anataka spidi, nikamwambia akapende za jeshi.
Aidha, Rais Magufuli anaelezea mpango wake wa kununua ndege nyingine mpya zenye kubeba abiria zaidi ya 200.
Na nataka niwaambie tuna mpango wa kununua ndege zingine mbili kubwa, na hela zipo. Ndege moja itakuwa na ya kubeba watu 160, nyingine itakuwa inabeba watu zaidi ya 240. Tulipojaribu kuoda na tuko kwenye mazungumzo, wakawa wanatuwekea muda mrefu kwamba ile ya 240 kama ni kuingia ni mpaka mwaka 2021. Hatutaki hivyo. Ndio maana tunazungumza nao wale wengine waliotoa oda wenye hela ndogo ndogo, tuwapige tanchi, tuzichukue hizo ndege sisi tununue zije hapa mpya, kwa sababu fedha za kununua ndege mpya mbili za kubeba watu zaidi ya 160 na nyingine ya kubeba watu 240 zipo. Tukinunua ndege ya watu 240 itaondoka hapa Dar es Salaam mpaka Marekani bila kutua. Itaondoka hapa Dar es Salaam mpaka China bila kutua, ili watalii wanaotoka China, wanaotoka Marekani, wanaotoka Urusi, wanaotoka Ujerumani wasifikie kwenye nchi nyingine.
Watue hapa, waangalie maliasili zetu tulizonazo, utalii wetu upande, na hiyo ndiyo direction ya nchi yetu tunayoitaka.
Ndege hizi zimepokelewa kwa mtazamo chanya na Watanzania.
Lakini pia niseme kwamba kwenye utalii itakuwa na mchango mkubwa sana, na kama unavyojua wizara yetu inashughulika pia na wasanii, na sanaa na utalii na utamaduni vinakwenda pamoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni ukombozi mkubwa sana. Wito wangu tu ni kwamba kwa vyombo vyote vya habari nchini vichukue nafasi hii kutangaza jambo hili ili kila Mtanzania aweze kuona kwamba hili ni jambo zuri ambalo halibagui Mtanzania yote.